Shoprite.
Majina naitwa Petronila Rafaeli, ni mkazi wa Majengo Mapya. Namna ambavyo mikopo inawaathiri kina mama. Kina mama wanakopa hela, alafu wanaambiwa kulipa riba za juu mpaka wanashindwa kulipa, wengine wanasababisha ndoa zao zinavunjika, kufilisiwa vitu vya ndani kama vile kabati, viti na vitu vingine kama hivyo. Kina mama na washauri wapate elimu zaidi kuhusu hii mikopo ya juu, waache kujiingiza katika hiyo mikopo ya juu, wafuate mikopo yenye riba nafuu.
Naitwa Vumilia Mtambalike, mwenyeji wa Matanda. Mimi nilikuwa naongelea swala la mikopo. Tulikuwa tunaomba serikali tuletee mikopo ya masharti nafuu. Kuhusiana na mambo haya ya mikopo ya kila siku inasumbua sana akina mama. Akina mama wengi wamekimbia familia zao, wametelekeza watoto, wametelekeza wanaume. Inapofikia kwamba mtu ameshindwa kulipa, inabidi akimbie kutokana na kwamba hela hana, mtaji hana. Kwa hiyo inabidi akimbie kuogopa kwamba kwa mume wake atadhalilika.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Senkondo, ni katibu wa hiki chama cha Papo kwa Papo. Mimi ninachoomba tu waangalie jamani, kwenye swala la mikopo, masuala ya riba nafuu, na pili waangalie hata dhamana wanazoweka watu. Watu kweli wanaathirika huko mtaani, watu wanachukuliwa vitu, watu wanalala chini. Kwa hiyo waliangalie swala hili kwa undani zaidi kuhusu swala la mikopo, watusaidie sisi wakina mama tutoke kwenye hiyo hazma ya mikopo na kuchukuliwa vitu. Yaani tunawaomba waliangalie ile kwa swala la wakina mama, vijana kutusaidia pia.
Niwaombe wanawake wenzangu, ninajua tuna shida nyingi, lakini ukweli ni kwamba mambo haya tusiende kwa pupa. Na hapa hapa niunganishe, tumeshasema sana, nimeshauliza bungeni kuhusiana na swala la kausha damu. Miongozo, kanuni na taratibu zipo za namna gani wanapaswa kuchukua marejesho ya mikopo yao. Na hii haihusishi kuchukua kitanda cha watoto, wala haihusishi kukufanya wewe ulale chini. Miongozo ipo. Changamoto ni kwamba watu wanapofika kwenye vyombo sahihi vya kupata ushauri wanakuwa tayari wameshavurugwa na watu hawa, inakuwa ni aibu ya familia, mtu anaona family life liliwalo na liwe, ni mradi niondokane na changamoto hii. Lakini nalipokea na nitaenda kusisitiza tulitolee elimu, kwa sababu sasa limekuwa ni kama janga la kitaifa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.